Hey, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri sana. Once again, karibu sana katika ripoti zetu, tukiendelea kudadavua mambo kadha wa kadha yanayoendelea katika mpira wetu wa miguu nchini Tanzania. As we know kwamba leo bungeni kuna jambo kubwa sana ambalo lilikuwa linaendelea pale, na jambo lenyewe ni kusomwa kwa makadirio ya mapato na matumizi na bajeti ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, ambayo hii ni wizara inayochukua nguvu kubwa sana hata kwenye mchezo wetu pendwa wa mpira miguu. Kama ambavyo tunavyojua kwamba kwenye mpira miguu sasa hivi linalo trendi sana ni sakata la Simba pamoja na Yanga. Dabi hii itapigwa lini, na kama hiyo dabi itapigwa, itapigwa katika mazingira yepi, ya namna gani, na kila mmoja atafanya nini? Hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikizungumza sana, na mimi nimekuwa nikichukua wakati wangu mkubwa sana kulizungumza hili swala. Kwa nini nimekuambia hayo? Ni mara baada ya Engineer Hersi Said ambaye yeye ni rais wa kikosi ya Young Africans na mwenyekiti wa vilabu barani ya Afrika, pamoja na rais wa TFF Wallace Karia kufika hii leo bungeni, lengo mahususi likiwa ni kusikiliza bajeti hiyo, na walikuwa ni wageni waalikwa wa waziri mwenye dhamana ya michezo, sanaa, utamaduni na michezo, na si mwingine bali ni Palamagamba John Mwaluko Kabudi ambaye aliwapa huo mwaliko. So kuna baadhi ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi, lakini vingine vimeacha maswali. Wakati wa utambulisho alianza kutambulishwa rais wa TFF Wallace Karia, na wakati wa utambulisho wake tumesikia makofi mengi sana ya wabunge, na akasimama akapiga makofi mengi sana kutokana na yale ambayo amekuwa akiyafanya kwenye soka letu nchini Tanzania. Lakini aliposimama Engineer Hersi, makofi yalikuwa mengi sana, mengi sana, yalipigwa makofi mengi sana. Nje ya kupiga makofi haya mengi sana, zilisikika sauti za baadhi ya wabunge wakiongozwa na Esther Bulaya ambaye ni mwananchi kindakindaki, akianikiza kwamba hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Ikafika hali ambayo naibu spika wa bunge, kwa maana namzungumzia Mussa Azzan Zungu, akasema bana, chungeni adabu zenu, kwa baadhi ya wabunge ambao walikuwa wanasema hatucheze. Ika click mind kwenye akili yangu na nikajaribu kuwaza baadhi ya vitu vinavyoendelea katika mpira wetu na kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukavidhibiti ama tukavipa uzito na kuvirekebisha labda na kuvitazama kwenye taswira nyingine. Nimekuja kugundua kwamba sakata la mechi ya watani ya Simba na Yanga sio swala la watu wawili peke yake, sio swala la Engineers Arafat Haji na baadhi ya viongozi wa Young Africans. Hili ni swala la kitaifa. Ndio maana hadi bungeni wanapata wasaa wa kuwa na slogan zile ambazo tunazichukulia poa. Neno hatuchezi kuingia mpaka kwenye vichwa vya wabunge na kuonesha kwamba amekubali hiyo hoja na kwamba hatuchezi, inaonyesha ni kwa kiasi gani kwamba wana Young Africans wote kwa pamoja wameungana kwenye hili kuonesha kwamba wako tayari kupigania hiki kitu. Kwangu kinanipa taswira mbili. Taswira ya kwanza ni maana halisi ya hatuchezi. Hiyo ni taswira ya kwanza, kwa maana ya Yanga kweli wako willing kutocheza mchezo na wameshakaa chini na kuzipima zile consequences za wao kutocheza mchezo. Watakuwa tayari kupokea yale majibu yatokanayo na kutocheza huo mchezo. Haya ni maswali ambayo mimi binafsi sintakupea nini jibu, bali nitaliacha tu kama lilivyo na ninyi muendelee kutafakari. Taswira ya pili ya hatuchezi ninaiona kwenye muktadha wa mapinduzi ya soka Tanzania. Kwa maana tunaweza tukakubaliana ama tusikubaliane kwamba hii ni moja kati ya kauli ambayo imekuwa nzito sana, na ili ni ukiangalia ni vita ya TFF, bodi ya ligi kuu Tanzania bara, na Young Africans. Wapo ambao wanampinga Young Africans katika hili, lakini wanakubali kwamba kwenye mpira wetu kuna dhuluma.
Sio kama unaelewa. Yaani wapo ambao wanampinga Young Africans kwenye hii filosofia yake ya hatuchezi, lakini wanakubaliana kwenye eneo moja kwamba kwenye mpira wetu kuna dhuluma. So kama kwenye mpira wetu kuna dhuluma, ni nani atamfunga paka kengele na hiyo dhuluma iondoke kwenye mpira miguu? Moja kati ya hivyo vitu ni kuwa na hizi issue, misukumo ya kusukuma watu fulani juu ya kitu fulani kama kweli unahitaji mabadiliko. Lakini je, hawa ambao wanakubali kwamba kuna dhuluma wanaungana na Yanga? Jibu hapana, kwamba hawakubaliani na Young Africans kwenye kutocheza mchezo. Kwa nini? Kwa sababu ya interest zao. Wanaona kwamba Yanga agome ili wao wapewe alama tatu, end of the day wanakuwa mabingwa. So kitazama hii hatuchezi imekaa sana kimkakati. Lakini wakati akiwa anaendelea, bunge limesikiliza hiyo baadhi ya mapato na matumizi, makadirio ya mapato na matumizi pamoja na bajeti ya mwaka ujao, lakini ndani yake kuna baadhi ya wajumbe wameanza kutengeneza hoja. Moja kati ya wajumbe ambao wametengeneza hoja ni pamoja na Joseph Msukuma. Huyu ameuliza inakuwaje unapanga ratiba ile hali uchunguzi ambao ulisema ufanyike haujafanyika. Unaweza ukakubali kwamba Yanga alikosea, lakini vipi uchunguzi unasemaje? Na yeye ameendelea kuraise sauti yake kusema kwamba tunahitaji kuona uchunguzi ukifanyika ili sote kwa pamoja tukae katika mstari mmoja mnyoofu wa kusema hiki kifanyike na hiki kisifanyike Mtanzania. So nikaona nikusogezee yale ambayo yamefika pale bungeni, na haya yanaweza kaa yanatupeleka kwenye mdahalo ama mjadala mkubwa sana wa kitaifa, na si tu mjadala wa wachambuzi pamoja na wanahabari na wadau wa soka. Sasa unakuwa mjadala wa kitaifa kwa sababu unavyozungumzia mihimili mitatu ya serikali, unazungumzia serikali yenyewe, mihimili mitatu ya nchi, unazungumzia serikali, unazungumzia mahakama pamoja na bunge. So kama swala limefika pale bungeni, maanake linatengeneza muktadha wa kutueleza kwamba sasa linajadilika katika mazingira mapana zaidi, na ndiyo maana halisi ya hatuchezi. Pamoja na hiyo hatuchezi ni kujadili yale ambayo Young Africans yanawafanya wasicheze. Maanake kama watahakikishiwa hizo dhuluma zinaweza zikaminywa, maanake wao maybe wanaweza wakawa willing kucheza. Lakini ya jambo jingine ambalo nadhani linatupeleka kwenye muktadha wa kumsikia waziri sasa na yeye akizungumza, kwa sababu amebanwa na kueleza kwamba waziri ulikuwepo kwenye iko kikao, utuambie ni nini ambacho mlizungumza, kila Mtanzania ajue. Kwa sababu tulikiona kikao Young Africans walizungumza, lakini kwa uchache. Simba hawakuzungumza kabisa, upande wa serikali hawakuzungumza kabisa. So tukajiuliza ni nini ambacho kilizungumzika kule ndani mpaka hii leo hatujawahi kupata majibu yaliyosimama rasmi. So kwa sababu limeshafika bungeni, inatupa muktadha sasa wa kutuambia kwamba hili linaweza likajadilika na tukapata taswira rasmi ya ni nini ambacho kilijadilika kwenye huo mjadala, na ututoe sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Bana, hii ni Kanyasi Digital, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili wa kwanza kupata taarifa tutakapokuwa tunapandisha uchambuzi mbalimbali.